Warahmatullahi wabarakatuh. Ama hutuba ya shekhe leo, anwani yake inasema ndoa ni katika jambo ambalo lina baraka nyingi na ni sheria katika dini yetu ya Kiislamu. Shekhe anasema ndoa katika sheria yetu ni jambo muhimu na ni jambo ambalo linaleta baraka katika maisha. Na mtu yoyote yule ambaye au vijana kujitenga na kujiweka mbali na ndoa, hii ni kuashiria shari katika jamii ambayo inayowazunguka. Vijana wakijiweka mbali na ndoa, wakawa hawataki kuoa, hawana habari na kuoa, hii ni dalili ya shari katika jamii hiyo. Vile vile hata mabinti ikiwa wamejazana katika majumba, hawana wa kuwaoa, hii si ishara nzuri katika hayo majumba. Kwa hiyo utakuja kuona wazi kwamba ndoa ni kitu muhimu sana. Shehe anasema leo imefikia kwamba wavulana, wasichana, kila mmoja kuna vitu anavipa kipaumbele kuliko ndoa. Mtu anaweza akaona kipaumbele chake yeye ni kusoma sana au mambo mengine. Lakini shekhe anasema sheria ya dini yetu sisi inaonyesha kwamba baraka na kheri zinapatikana watu wakiwa katika ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu yoyote yule atakayetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio aliyefaulu. Amri yoyote ile ambayo Allah tabaraka wa taala ameleta katika umma huu, na wewe Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kuweza kuitekeleza, ukaitekeleza kwa ukamilifu, basi wewe ndio mtu bora. Kwa hiyo ni katika amri za kuzitekeleza ni watu kukimbilia katika ndoa, na ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume waliotangulia, kwa sababu hakuna mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema isipokuwa alimpa mke na watoto. Sasa mtu hawezi kupata mke na watoto kama hajaoa. Lakini mtu kupuuza kuoa, akaona kwamba kuoa si jambo la msingi au kuolewa katika maisha yake si jambo la msingi, akaamua kuanza yeye kuruka njia, akatafuta vimada, akatafuta mabwana, akaona hii ndiyo njia sahihi, huyu amepotea na amepata hasara. Hata kama yeye ataona kwamba anafaidi, lakini ajue wazi kwamba analolifanya ni machukizo mbele ya Mola wake na kukhalifu muongozo wa mtume wake. Sheikh anasema katika faida za kuoa ni miongoni mwa faida za mtu anazozipata akishaoa ni kupata thawabu nyingi sana. Miongoni mwa hizo ni kule kuhangaika kwako ukatafuta chakula cha mkeo, akala mkeo akashiba. Basi hii kumlisha mkeo tu wewe unaandikiwa thawabu. Kwa sababu aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na chakula utakachokitafuta ukakiweka katika mdomo wa mke wako sadaka, hii ni sadaka, au tujaru alaiha au tujaru bihi, unapata thawabu kwa kumpa chakula mkeo, ni katika sehemu ya kujiongezea thawabu. Lakini shekhe vile vile anasema ni katika faida za kuoa, kitendo cha mtu kukutana na mkewe Kimwili, vile vile unaandikiwa thawabu. Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba kwamba mmoja wetu anakidhi shahawa zake na matamanio yake anapata thawabu ya Rasulullah? Akawaambia, unaonaje kwamba angefanya hivyo kwenye haramu angepata dhambi? Akamwambia angepata dhambi. Akasema basi madhali amefanya kwenye halali vile vile anapata thawabu. Sheikh anasema ni katika faida za ndoa vile vile ni kuacha, kwanza ni kupata watoto, watoto ambao watakuombea dua baada ya wewe kuwa umeondoka katika maisha ya dunia. Sheikh anasema wewe ukiacha watoto na wewe umeondoka, watabaki wanakuombea dua na bado utajo wako utaendelea kubaki kuliko yule ambaye atakayekuwa amekufa hakuacha mtoto. Kitendo cha yeye kufa hakuna anayemtaja tena baada ya hapo. Kwa hiyo watoto watakuombea dua baada ya wewe kuwa umeshaondoka. Kwa hiyo unaendelea kupata faida wakati wewe uko kaburini, tofauti na mtu ambaye hakupata mtoto kabisa. Kitendo chake cha yeye kuondoka katika maisha ya dunia, utajo wake naye unaondoka, kwa sababu hakuna anaendeleza utajo. Lakini vile vile Shekhe anasema ni katika faida ya ndoa ni kukithirisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nina watoto 5, wewe una watoto 10, huyu ana watoto 12, huyu anao 7. Umma unakuwa mkubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema oeni wanawake wenye kuzaa, kwa sababu mimi nitajifaharisha siku ya Kiyama kwa kuwa na umma wenye watu wengi zaidi. Hizi zote ni faida za watu kuoa. Na Shekhe anasema sheria ya dini yetu imekataza atabatul. Tabatul ni mtu ima ameoa hataki kuzaa, au mtu hataki kuoa, hataki mtoto, hataki nini. Sheria imekataa mambo haya. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hili, masahaba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataa mtu kuwa singo singo tu, yani mtu yuko kivyake vyake tu, na akiwa anaamrisha watu waoe, kwa sababu kwenye kuoa miongoni mwa faida ni mtu kupata utulivu. Utulivu unapatikana kwenye kuoa kama ilivyothibiti katika maneno ya Allah tabaraka wa taala kwamba mkioa litaskunu ilaiha, mpate utulivu katika hizo ndoa zenu. Sasa shekhe anasema utulivu uko aina mbili, kuna utulivu wa mwili na kuna utulivu wa akili na roho. Nyumba uliojenga inakupa utulivu wa mwili, utakuta godoro, utakuta kitanda, mwili wako utapumzika pale. Lakini utulivu wa roho na akili utaupata kwa mkeo. Mke ndo atakayekutuliza roho, atakayotuliza na akili yako. Shekhe anasema na mtu katika hizi tulivu mbili, utulivu wa mwili na utulivu wa akili na roho, utulivu wa akili na roho ndio mkubwa zaidi, ambao una manufaa makubwa zaidi kuliko utulivu wa mwili. Kwa hiyo utulivu wa roho haupatikani isipokuwa kwa mtu ambaye ameoa. Kwa hiyo hizi zote ni faida ambazo anazozipata mtu ambaye amekimbilia na kutekeleza ibada hii ya kuoa. Kwa hiyo vijana ambao bado hawajaoa na wasichana ambao bado hawajaolewa wakimbilie katika kutekeleza amri hii na mwongozo huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye anasema yoyote ambaye atakaipa mgongo suna hii ya ndoa si katika sisi, yani si katika utamaduni wa Uislamu mtu kukaa maisha yake hana mke au hana mume. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya hutuba. Lakini sehemu ya pili ya hutuba, shekhe akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo wa wanawake bora ambao wanatakiwa kuolewa. Yaani mtu akipata mwanamke huyo akimbilie kumuoa. Kwanza ni mwanamke swaliha, mwanamke mwema. Mwanamke mwema ambaye anajua hadhi ya mume, anajua hadhi ya dini yake. Hata kama mume hayupo anajihifadhi yeye pamoja na mali za mumewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba starehe ya dunia ni mtu kupata mwanamke mwema. Ukiwa na mwanamke mwema, wewe umepata mtu bora kabisa. Maisha yako yatakuwa ni kitu kizuri sana. Na utaona kama ulichelewa kuoa, utasema kwa nini nilichelewa, kwa nini nilichelewa kuoa. Lakini vile vile Sheikh akasema tuwe na tahadhari na wanawake aina saba. Aina ya kwanza anasema ni almar'atu almannana, mwanamke mwenye kusimbulia. Almar'atu almannana, mwanamke mwenye kusimbulia ni mwanamke ambaye wewe ulimuoa ukiwa huna kitu, alafu yeye sasa akakusaidia. Sasa kule kukusaidia kwake kule kunakuwa ni bakora kukuchapia we mwenyewe. Sasa hivi unaringa, unakumbuka ulikuwa una kitu, ulikuwa unatumia mali zangu, ulikuwa unafanya hivi. Mtu akimpata mwanamke sampuli hii, amepata matatizo katika nyumba yake. Lakini mwanamke mwingine ni mwanamke al-anana. Anasema wahiya allati tashku dauman min alami walaysat bimaridha, ni mwanamke ambaye yeye siku zote anaugulia kuumwa. Yaani yeye siku zote, mimi jamani, mimi ninaumwa, mimi sina raha, mimi sisikii vizuri. Yaani kila siku anaumwa, lakini mpeleke hospitali hana anachoumwa. Lakini yeye kila siku anaugulia kuumwa, lakini hana anachoumwa. Hii ni tabia yake tu yeye mwenyewe. Anasema vile vile ukiwa na mwanamke wa sampuli hii, wewe naye una shida kwenye nyumba yako. Kisha mwanamke design ya tatu anasema alhanana hiya allati la ta'rifu anna baitaha baitu zawjiha dauman tahinu ila ahliha au ila zawjiha alawwal. Mwanamke alhanana ni yule ambaye haoni thamani ya nyumba yake wala thamani ya mumewe. Yeye siku zote anatamani kwenda kwao tu. Kila siku yeye ruhusa anataka kwenda nyumbani, ruhusa anataka kwenda nyumbani, ruhusa anataka kwenda nyumbani. Yaani yeye pale kwake haoni starehe kubaki pale nyumbani kwake. Yeye anataka kutoka. Au alikuwa na mume kaolewa naye mwanzo, yeye katika kichwa chake bado fikira za ule mume wa kwanza bado ziko kwenye kichwa chake. Anasema huyu vile vile ni katika wanawake aina saba tujiepushe nao. Alhadhaka ni mwanamke anaitwa hadhaka. Anasema tatamanna ila kulli shay'in fi yadi ghairiha watashtahihi. Anasema ni mwanamke ambaye yeye macho yake anaangalia walivyomiliki watu wengine. Yaani yeye, wewe ukirudi ndani unaona wenzetu wamejenga nyumba nzuri, fulani kanunua gari nzuri, fulani ana dhahabu nzuri, bila kuangalia uwezo wa mumewe. Yaani wewe ukifika ndani habari ndio hiyo. Yaani yeye anaangalia mambo mazuri ambayo wanayo watu wengine, wala haangalii mazuri ambayo yeye anayo. Huyu anaitwa alhadhaka. Kuna mwanamke mwingine aina ya tano anaitwa shaddaka, wa hiya allati tajidu sautaha tarfau sautaha tajidu sautaha murtafian, ni yule ambaye kila unapoingia we ndani ye sauti yake iko juu. Hasema hii ni design ya mwanamke aina saba ambazo tutahadharisha kwamba wewe ukifika tu basi kesi zinaanza, na yeye sauti yake ndo anataka isikilizwe kuliko sauti yako wewe mume. Kwa hiyo anakuwa hakupi heshima. Bwana. Kwa hiyo anakuwa tharthara, ana maneno mengi sana, kadhaba, mwanamke muongo. Hii yanakuwa ni maisha yenu pale ndani yanakuwa hayana utulivu. Mwanamke design ya sita, alkanana, anasema daiman taftakhiru bikabilatiha wa abiha hatta tuz'idu zawjaha bi. Anasema ni mwanamke ambaye yeye anajifahari kwa kabila lake, anajifahari kwa baba yake, anajifahari kwa mambo yake. Kwa hiyo hata wewe mume anakuona wewe si lolote si chochote, anakuambia wewe nini bwana? Bwana, baba yangu unamjua wewe? Baba yangu ni fulani mimi. Mama yangu ni fulani mimi. Sisi ni watu kadha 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 kadha. Bwana, kwa hiyo anajifaharisha na kumuona mumewe ni mtu duni kuliko yeye, yani yeye yuko matawi ya juu, wanasema vijana. Kwa hiyo mke design hii nayo inakuwa ni shida vile vile. Alafu mwanamke design ya saba, albaraka, anasema kathiratu tazayuni almufrit, ni mwanamke ambaye yeye kwenye nyumba yake ni mtu wa kujiremba tu. Tabia ya kujiremba ya mwanamke ni sawa sawa, mwanamke anatakiwa ajirembe awe mzuri, lakini hii ya mufrita, yeye sasa amevuka mipaka katika kule kujiremba kwake, kiasi kwamba sasa hajali nyumba, hajali watoto, hajali nyumba chafu, kila kitu kichafu. Lakini yeye binafsi yake yeye ni mrembo. Sasa huyu mwanamke inakuwa ni shida. Nyumba ukikuta ni chafu na kila kitu kichafu, lakini yeye mwenyewe yuko smart na amepitiliza hata kujiremba kwenyewe, mpaka ukimwangalia unaona uso kama unataka kupasuka. Sasa hii nayo inakuwa shida. Tutosheke na hayo dondoo ambayo tumeipata katika hutuba yetu ya leo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.